Nataka kwenda kwa ufupi tena zaidi. Ruto na Suluhu hamna suluhisho. Ruto na Suluhu hamna suluhisho. Ati suluhisho ni kupiga Gen Z na kuua vijana. Ati hiyo ndio suluhisho. Suluhu anampea William Samoei Ruto. Wallahi bwana, hakuna vile a grade 3, mtu wa grade 3 bwana, mtu wa grade 3 anataka kulecture wa Kenya. Unajua ukisoma upate masters Tanzania, wewe ni grade 3 dropout. Mtu mwenye amedrop kwa grade 3, class 3 drop out wa Kenya ndio anatoshana na Suluhu mwenye ako na masters ya Tanzania. Sasa mimi na wisdom yenye niko nayo na knowledge yenye niko nayo, bwana, mtu wa grade class 3 kama Suluhu hawezi ni lecture. Na Suluhu, wacha nikuambie, Tanzania si Kenya na Kenya si Tanzania. Unafikiria Watanzania wakiwa waoga, sisi pia ni waoga? Baba Raila Amolo Odinga alitufunza na sisi bwana, sisi ni wajukuu wa Jaramogi Oginga Odinga. Acha Mau Mau. Sisi ni wajukuu wa Jaramogi Oginga Odinga. Sisi ni watoto wa baba Raila Amolo Odinga. Maandamano kama kawa, mawe ndio chakula yetu. So Ruto, ukichukua maono ya Suluhu ati ndio unataka kufanya nayo kazi hapa Kenya, baba, hapo hakuna. Na Suluhu kama inaweza kuwa mnaweza fanya ile kitu Kivuitu alifanya ya kutangaza Kibaki juu ya ndege akienda ng'ambo, ati mnapanga kuleta Ruto ajifiche hapo atangazwe nje ya Kenya. Na kuambia Ruto, utapata kama airport zote za Kenya zimejazwa na watu. Any boundary, border yoyote utapata imejaa na watu. Hakuna kitu kama President William Samoei Ruto kurudi State House one term. Jambo la pili, Rigathi Gachagua,
Atafunza rais siasa.
Asante. Mimi ukisema unataka kufunza Rais William Samoei Ruto siasa ni sawa, lakini mimi chenye nataka kukupongeza nayo, umesimama kidete na umekataa Uhuru Muigai Kenyatta lazima apewe heshima zake za Mount Kenya. Hao watu wa UDA wameona Uhuru Muigai Kenyatta, sijui wanasema anapeana pesa kwa Linda Wananchi, na wanajua Linda Mwananchi inakuja kama threat ya government. Sasa Ruto wanataka kuongelelea tu Jubilee ovyo ovyo. Bwana Gachagua, usikubali. Na tunasema sisi kama raia, mimi kama Mjaluo nitahakikisha Uhuru Muigai Kenyatta amepewa heshima yenye anastahili Kenya hii. Historia, Baba Raila Amolo Odinga anajua vizuri kwenye amelala pale Bondo, anajua vizuri Uhuru Kenyatta ndiyo mtu wa kwanza alimfanya amepata more than 1 million votes kutoka Mount Kenya. Alafu unataka kuniambia mtu kama huyo unataka kumuonyesha madharau? Hatutakubali. Gachagua, msikubali. Methu, tokeni nje, ongeeni. Hatutakubali kitu kama hiyo. Na Rigathi Gachagua, nataka kukupongeza tena sana vile ulisema uko tayari kufanya kazi na Kalonzo Musyoka, uko tayari kufanya kazi na Fred Matiang'i, uko tayari kufanya kazi na Martha Karua, uko tayari kufanya kazi na Edwin Sifuna. Mpaka Mount Kenya yote ilishangilia kupiga na kupiga nduru, wamekubaliana nayo. Mimi ningependa kukuomba Rigathi Gachagua, Nyinyi kama watu wa opposition, United Opposition, leteni Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka akuwe flag bearer ya United Opposition. Huyo ndio saa hii hot cake. Kalonzo Musyoka hajawahi ua kitu yoyote. Hata kwa hoteli akienda na kula kuku yenye imechinjwa tu, hajawahi ua. Hata mende na kunguni yenye inasumbua watu kwa nyumba, Kalonzo hajawahi ua. Kalonzo ako na experience kwa parliament. Miaka ngapi amekaa parliament? Na yeye mwenyewe anajua what executive is. Ameserve kama vice president. Sasa kama sio Kalonzo Musyoka, basi ni nani? Ni nani ako na experience ya State House hapa katikati ya hawa watu? Na ninataka kuwaambia mkae chini mpaka na team Linda Mwananchi. Ningependa kuomba team Linda Mwananchi, mimi PRM ile party, hata kama mnaachana na ODM haina shida, tuko sawa. Hiyo party ndio mkuje nayo kwa meza. Kalonzo alete yake, DCP kuje, Jubilee kuje, KPP kuje, coalition. Alafu mnipatie Edwin Sifuna, running mate ya Kalonzo Musyoka. Tutume huyu cold blooded murderer nyumbani asubuhi na mapema. Baba, ninapanga. Watu wengine wanasema oh, United Opposition sijui oh, hawana president. Mimi ndio ninawaambia na mimi ndio ninapanga hiyo squad. Mwenye anaenda kukuwa president hii Kenya ni Kalonzo Musyoka. Na mzoee hiyo sauti. Na Kalonzo Musyoka, chenye ningependekeza kukuomba, unaona DCP inauzika, ametoka anauza party, vijana wako ground, tuko na aspirants wenye bado hawana party, na ni si TikTokers, hawa ni chief campaigners bwana, grassroots mobilizers. Leta party, vijana wakuuzie kwa ground. Kwani ni nini? Leta party uuziwe, wacha kukaa tu huko ndee. Baba, wewe ndio tunajua uko na bullet moja kwa risasi. Kalonzo Musyoka uko na bullet tu moja ya 2027. Ikikupita, utasahaulika. 2027 Kalonzo Musyoka ikikupita utasahaulika kisiasa. Wakati ni wako na tunaenda na wewe mpaka kwa debe. Ruto, nikimalizia, women rep ya Nairobi, women rep ya Nairobi this time round hakuna road show yenye tunaenda yenye lazima tuonyeshwe beauty, vile wengine wanajua kujivaa, vile wengine wanajua kujipodoa kama Esther Passaris. Tunataka wachapakazi kama Mheshimiwa Tabitha Mutinda. Huyo ndio tunataka kuweka hapa Nairobi. Bwana mpende msipende, mambo ni ya Tabitha Mutinda. Huyo ndio women rep 2027. Huyo ndio ako ni deputy chairperson ya finance committee hapa Senate. Ako na pesa. Kama ni pesa ndio huwa mnasema, basi kwa women rep wote wenye wanaenda kusimama, hakuna mwenye anashinda Tabitha Mutinda na pesa. Hakuna. Na hata kama ni urembo yenye Esther Passaris wanaonyesha, kwani Tabitha Mutinda si beautiful? Beautiful woman the way. Wewe. So, kama ni kila kitu yenye mnataka kuangalia, Tabitha Mutinda is qualified in terms of papers, brain and even the outlook. Kama hutaki Tabitha Mutinda, itakubidi utafute Nairobi yako. Nikimalizia hapa Nyanza. Nataka kuambia hapo Nyanza. Deuteronomy ukisoma, baada ya Musa kukuaga, kukufa, Wanaisraeli walitembea, lakini waliofika Kanaan ni watu wawili, Joshua na Caleb. Kama ni ukweli, Wajaluo mlikuwa mnasema ati Baba Raila Amolo Odinga ndiye alikuwa Musa ya Wajaluo na Wakenya wote. Basi ninataka kuwaambia hadharani, Joshua na Caleb waliobaki ni James Aggrey Bob Orengo na Babu Owino Luoland, na lazima wataheshimika. Kama huwezi heshimu Orengo, kama huwezi heshimu Orengo hapo Siaya, kama huwezi heshimu Orengo Nyanza, hey, Bwana Kitaumana, utaniambia ni nani ako na historia ya hii nchi kama sio yo James Orengo hapo hapo Nyanza? Mtu amefanya kazi na Kenyatta, amekuja na Moi, akuje na Kibaki, aende kwa Uhuru. Saa hii ameshikana na Ruto. Kwa sababu gani? Kuna chenye walikuwa wanataka. Hata baba amekufa kama anapinga serikali. Niambie ni mwaka gani Raila Amolo Odinga amewahi ungana na serikali? Zile ni za kuitwa tu kwa sababu walikuwa wanataka amani na baba alikuwa mpenda amani, lakini hakuna siku Raila Amolo Odinga ameungana na serikali, na hiyo ndio James Aggrey Bob Orengo. Kwa sababu gani? Chenye wanataka ni serikali kusaidia wananchi, sio wananchi kusaidia serikali. Hii serikali ya William Samoei Ruto, rotten government. Sakaja na Ruto, dakika moja nikimalizia. Mimi ni one term na ninasema tu mimi ni one term, lakini kuna wakati huwa ninawaambia watu usipige irrelevant politics. Pahali mtu amefanya kitu kizuri unampatia credit yake. So mi nataka kupeana Sakaja credit ya kampuni yenye inatoa takataka hapa Nairobi. Wameanza kupanguza, walianza na Kibra, sijui ina Toi Market imepanguzwa yote. Kuna market ingine huko hapa Kamkunji. Saa hii Embakasi South wameanza kufanya clearance. So mimi ninataka kumwambia Sakaja, hata kama unaenda nyumbani, wana Nairobi wamekataa unaenda nyumbani, lakini mimi ninasema asante tena shukrani kwa kuensure Nairobi inabaki safi. Hapo naye umefanya kazi. Asante.
Hapo kuna
Nataka kuanzia hapo kwa Gachagua Gachietha. Nimeona Gachagua amekuwa akijiita Maumau hii Kenya, na wakati Kasongo alienda kwa mazishi ya David Kiaraho huko kwa kaunti ya watu wa Murima, penye Gachagua anasema yeye ni kingpin, alishindwa kucontrol crowd. Sasa wewe unajiita Simba, unajiita dawa ya Kasongo, unajiita Maumau na umeshindwa kucontrol umati. Kama we ni Simba ukweli, we ni Maumau, mbona uliambia Wakenya wasiseme maneno ya one term, wasiseme hadi ngwe penye Kasongo yuko? Hiyo inamaanisha Gachagua we si Maumau, we ni cartoon. Wewe si Simba venye tulikuwa tunasema, umeingisha baridi na we ni muoga, hauwezani na Kasongo. Mimi ndo naezana na huo jamaa. We kaa kando nikuonyeshe venye mimi ndio Maumau. We hakuna kenye unajua hii Kenya. Nimeona hadi tena juzi tena umeambia Kasongo ati Kasongo hujui siasa. Inafaa nikukalishe chini umfunze siasa. Gachagua wewe unajua nini? Apart from kupiga siasa ya ukabila, kutenganisha Wajaluo na viongozi wao, kutumia majenzi kupindua serikali, alafu uende wauliwe na kulala na msichana mdogo na unamuua. Nini ingine unajua? Huu Gachagua huu jamaa ni rapist. Ako na bibi na bado alilala na msichana mdogo na akamuua. Na huu ndo mtu ambayo Wakenya wenye wanasema one time mnataka kufuata, mnafuata mtu rapist. Ako na bibi na alinyonga mtoto akamuua. Alafu huo ndo mtu mnasema ni Maumau, ati huo ndo anawapigania. Gachagua hawezi peleka hii nchi mahali. Huo jamaa inafaa hata ashikwe na apelekwe mbali na jela ambayo iko hapa, hata apelekwe kwa jela yenye iko mbali na East Africa. Huu jamaa anazidi kutenganisha wananchi, anafanya hii nchi ikuwe na amani. Wanasiasa wenzake walimtema nje kwa sababu ya tabia yake mbaya, na ndo tuliona hadi baba before akufe alimuita Gachietha. Kwa lugha yetu hiyo Gachietha inamaanisha mafi, mtu ambaye ako na tabia za kiumafi umafi.
Na hizo ndo vitu zilichangia bado akatemwa nje ya serikali. Na bado kuna makosa zingine bado hatujaambiwa kuhusu Gachagua. Niliona MP fulani kwa parliament alikuwa anazitoboa. So wanasiasa kama wanafukuza huo mkabila wa Kenya, mbona nyinyi msimame na huo shetani? Mkiendelea kufuata nyuma ya Gachagua, hii Kenya asioni kama tutaipata uongozi bora. Mutaishi kuandamana, mutaishi kusema one term na kusema tuko kadi, kumbe mnafuata the wrong person. Gachagua hawezi fanya hii Kenya ikuwe Singapore. Hao ndio wenye wanachangia nchi kwenda kwa giza. Ndio kwa maana sasa hivi Wakenya wamechanganyikiwa, hawajui nani ni wafuate nani pande ya one term. Juu ukiangalia di one term viongozi wamekuwa wengi. So Wakenya wachaneni na Gachagua, maGen Z wachaneni na Gachagua. Huo jamaa anawadanganya. Na msipoachana na yeye mtaendelea kuuliwa, na nyinyi ndio viongozi wa kesho, na tutakosa vijana wa kuongoza hii nchi in future ama come 2027. So aliye na masikio asikie. Alafu maneno ya pili, nimesikia Samia Suluhu na Kasongo wamekutana kwa meza kule Tanzania wakidiscuss ushenzi. Samia Suluhu anaambia Kasongo venye akikuja hapa Kenya ati wadili na sisi vijana venye tupigwe. Afu anafunza Kasongo venye Kasongo atakuja huku waue vijana huku, venye Samia Suluhu ameua zaidi ya 10,000 vijana huku, alafu kwa mida tunaletewa ni 3,000. We soso, we nyanya mzee wewe, shughulika na ajenda ya nchi yako. Tushakujua wewe ni mtu mbinafsi na ni wewe ni mchoyo kwa power. Hautaki kutoka kwa power, ndio kwa maana mpinzani wako umemweka kwa jela. Hautaki mtu wote mwenye anapambana na wewe kwa debe kidemokrasia. Alafu mnasema Tanzania ati mko na president mwenye anawapenda. Huo nyanya mzee anaweza wapeleka wapi? Huo soso hakuna penye anaweza wapeleka. Kazi yake ni kungoja mkiandamania uongozi bora, awapige mali sasa, awaue. Akishachoka na tuita viumbe. Ni kama umeona hapa Kenya kama kuna riga yako. Wewe ni among the first female presidents in East Africa, lakini example yako ni mbaya. Ndio kwa maana nimeona hadi kwa parliament yenyu mumeweka tu wanawake. So sijui kama nyinyi ni malesbians huko ama ni nini, kwa sababu huko inaonekana wanawake wamekalia wanaume. That's why unaona Samia Suluhu amefunga mpinzani wake na bado anaongea vibaya vibaya kuhusu Wakenya, akitutusi sisi vijana. Wewe ukijipata kwa sanduku kama venye umezoea kuwekwa, hiyo ni shauri yako na wenye wamekuweka kwa sanduku hapa Kenya. Unajua maneno ya sanduku, mimi naonanga mnawekwa mkiqualify. Juu si kila mtu anawekwa. So Samia Suluhu, koma mdomo yako na hii nchi yetu ya Kenya. Utuachie shida zetu, tutatue na viongozi wetu. Kasongo, hiyo example yenye utatoa nao ukikuja nao hapa Kenya. Wakenya vijana tumeuliwa ya kutosha. Wale wenye nilikuwa naenda nao kwa maandamano, wengi wao wamekufa. Survivors ni wachache. So ukileta hiyo mfano hapa Kenya tena ya kuua vijana badala ya kuwapatia empowerment na kuongoza vizuri, hii Kenya itakuwa ndogo kwako. Na ninakuambia nikiwa huku na mimi siogopi mtu. Sasa hii Kenya tunataka ni uongozi bora, si extrajudicial killings. Mumetuua ya kutosha. Hiyo mchezo yenyu hiyo, watu wawili hiyo, endeni mkadiscuss huko. Kwa majina ni hawa.
Leta nichape dakika moja niende. President of all 47 county, Bunge la Wananchi. Mwanzo ningependa niwape salamu kutoka State House. Ruto ameniambia nikifika grassroots president niwasalimie nyinyi wote wa Kenya.
Kina nani?
Akisema nyinyi wote mazuri inakuja.
Hatutaki.
Mwanzo ningependa kusema hivi. Asante sana Dr. William Samoei Ruto, vumilia tu.
Tena
Wanaongea maneno mengi, mapiaro, midomo midomo, lakini tunaenda kufika. Hakuna president mzuri mwenye anafanya kazi kama Dr. William Samoei Ruto Kenya, na kama unajua ule wako beba mkono juu.
Gachagua.
Dr. William Samoei, msichana nyamaza. Dr. William Samoei Ruto ndiye amelainisha barabara Kenya mzima. Hadi barabara inaenda kwa soko yetu. Dr. William Samoei Ruto tu. Samoei Ruto tu. Dr. William Samoei Ruto Ndiye amelainisha hali ya matibabu. Wengine wanapinga hadi SHA. Inafanya kazi kabisa. Kuna kitu inafanya kazi kama SHA. Dr. William Samoei Ruto ndiye alileta pesa yenye ukikopa tu kidogo na unalipa unachapua mara tatu. Wapi makofi ya Dr. William Samoei Ruto? Nataka kusema Ken William Jakomita, incoming MP Kabondo Kasipul, shikilia tu papo hapo, shikilia mkononi mwa Dr. William Samoei Ruto, tuko pazuri zaidi. Malel, tuko safi kabisa, timu ya Dr. William Samoei Ruto tuko imara na tumesimama kidete. Na mimi kama grassroots president nikiwa hapa nyuma, tunaenda unyo kwa unyo hadi kwa debe, na najua hapa Kenya kuna mtu anaweza kutuchallenge ama kuna mtu anaweza kutuchallenge bebe mkono yake juu. Gachagua, stop confusing and corroding the cerebral brain of Kenyans. You are not stupid. Wakati ulikuanga pale kwenye State House, ukaweka sijui ukaplant masisi chiata, sijui ukaweka makini nini, ati tukishaingia ukishatungolewa, sasa ndio unatuhubiria. Ruto huyu unatuhubiria. Na ulikuwa na wewe behavior zako ndio ilikuondoa pale. Control your mouth. We are not stupid. We know you. You were there. Saizi ndio ungekuwa kama bado hujawahi fika State House tungekusikiza. What do you want to tell us that you have never tell us? Bana nani Gachagua, wacha kutuhubiria mahubiri yenye ingi. Na mimi kama grassroots president ndakulainisha zaidi. Unasema unataka kulainisha Ruto. Ruto is a doctor by education wise. And how about you? Just a mere DO who was brought from DO to DO. Hata sijui Baba Shalini huyu jamaa ulimokota wapi? Huyu jamaa sijui ulimokota wapi? Sasa hii unasema I want to challenge you. Who can you challenge? Can you even challenge just a sycophant mere person within the CBD? Can you challenge? Nataka kusema Dr. William Samoei Ruto tuko imara. Na mimi kama grassroots president hata nilipigiwa simu na Dr. William Samoei Ruto niende State House kidogo pia nikunywe chai na nipate mazuri niwaletee. Wapi makofi ya Dr. William Samoei Ruto? Mimi kama grassroots president nataka niwaambie mavijana round hii msitumiwe vibaya with these tumbocrat politicians. This is the high time tuamuke, tuchague kiongozi na si kiongozi bora tu, tuchague ile kiongozi mufti mwenye mchapakazi. Are we together, you youths? Round hii ni kubaya na kunoma, na Kenya will be in a quagmire if you take people like Gachagua. Thank you very much, Grassroots President 47 County. Goodbye. Madam, control yourself. When the president is talking, try to mind up yourself.